Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, tujulishane kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa. Tunaambiwa kwamba Marekani imeipa Israeli siku 30 kuongeza msaada wa Gaza, la sivyo itakuwa katika hatari ya kukatwa kwa msaada wa kijeshi. Marekani imeandikia Israeli barua ikiipa siku 30 kuongeza ufikiaji wa misaada wa kibinadamu pale Gaza, la sivyo ikabiliwe na hatari ya kukatwa kwa misaada ya kijeshi na nchi hiyo. Barua hiyo ambayo imetumwa siku ya Jumapili ni onyo kali zaidi ambayo linajulikana kwa uandishi kutoka katika Marekani na mashirika wake, na inakuja huku kukiwa na mashambulizi mapya Israeli kaskazini mwa Gaza ambayo yameripotiwa kusababisha idadi kubwa ya vifo vya raia. Inasema kwamba Marekani ina wasiwasi mkubwa kuhusu kuzorota kwa hali ya kibinadamu na kuongeza kuwa Israeli imekataa au kuzuia karibu 90% ya shughuli za kibinadamu kati ya kaskazini na kusini mwa Gaza. Israeli imepitia barua hiyo. Afisa mmoja wa Israeli ameripotiwa akisema kwamba na akiongeza kuwa nchi hiyo inachukulia suala hilo kwa uzito na inakusudia kushughulikia masuala ambayo yametolewa na Marekani. Israeli imesema hapo awali kwamba inalenga wapiganaji wa Hamas kaskazini mwa nchi na haijazuia kuingia kwa misaada ya kibinadamu. Siku ya Jumatatu, shirika la umoja la kijeshi la Israeli ambalo linahusika na usimamizi wa kivuko cha Gaza, Golak, amesema malori takriban 30 yalikuwa yakibeba msaada kutoka katika shirika la mpango wa chakula duniani na kuingia kaskazini mwa Gaza kupitia kivuko cha Erez. Marekani ndiyo nchi ambayo inasambaza silaha nyingi zaidi kwa Israeli, na jeshi la Israeli limekuwa likitegemea zaidi ndege ambazo zinatolewa na Marekani, mabomu pamoja na makombora ya masafa pamoja na mizinga ili kupigana vita dhidi ya Hamas huko Gaza katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba ambao wameshuhudia mashambulio ya Israeli katika hospitali ya Gaza wanasema kwamba waliona watu wengi wakiungua. Mashahidi wa mashambulizi ya anga ya Israeli ambayo limesababisha moto katika kambi ya hema katika eneo la hospitali ya Gaza wameshirikisha BBC hofu yao ya namna ambavyo wamekosa la kufanya walipoona watu wakijeruhiwa na kufariki na kuunguzwa na moto huo. Wanasema mama mmoja aliita moja ya matukio mabaya zaidi ambayo tumeyashuhudia, huku msichana aliyejeruhiwa akisema kwamba alisikia watu wakipiga mayowe wakati watu walipokuwa wakibomoa hema lao kujaribu kuwatoa nje. Mwanaume mmoja alisema kwamba amevunjika moyo kwani hawakuweza kufanya chochote kusaidia wale ambao wameungua hadi kufa. Shambulio hilo ambalo limepiga katika eneo la hospitali ya Al-Aqsa iliyopo katika mji wa Deir el-Balah katikati mwa Gaza mapema na kuwasha moto ambao umeteketeza makazi ya muda ya watu ambao wamekimbia makazi yao. Takribani watu 4 ambao wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa, wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto, kulingana na Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas. BBC imethibitisha eneo la video ambayo imeonyesha mtu ambaye anayewaka moto, video nyingine ikionyesha watu wakikimbia kuzima moto huku kukiwa na sauti za mayowe zikisikika pamoja na mlipuko ukituma ikirusha miali ya moto angani usiku huo. Jeshi la Israeli limesema kwamba lilikuwa linalenga wapiganaji wa Hamas ambao wanaendesha shughuli zao ndani ya kituo cha miongozo ya kijeshi katika maegesho ya magari ambapo moto ulizuka huenda kutokana na mlipuko wa pili. Jeshi limesema tukio hilo linachunguzwa kwa kina. Hayo yakiwa yanaendelea pale Haiti, tunaambiwa kiongozi wa wafuasi takriban 20 wa genge la uhalifu ameuawa. Kiongozi wa moja ya magenge yenye nguvu zaidi nchini Haiti amejeruhiwa katika tukio la kufyatuliaji risasi pamoja na polisi wa Haiti wa Kenya katika uvamizi wa kwanza mkubwa katika eneo ambalo linadhibitiwa na magenge hayo. Katika taarifa, polisi ya taifa nchini Haiti imesema kamanda wa pili wa genge la Kraze Baye ambaye anajulikana kama Desmoze amepigwa risasi huko Torexi katika eneo ambalo linadhibitiwa na genge hilo kusini mashariki mwa mji mkuu wa Port-au-Prince. Maafisa wa polisi wamesema kuwa wanachama wengine takriban 20 wa genge hilo wameuawa wakati wa operesheni hizo ambazo zimefanywa siku ya Jumamosi pamoja na Jumatatu, na kuongeza kuwa walinasa bunduki, Risasi, simu pamoja na vifaa vingine. Polisi inasema kwamba msako huo utaendelea hadi genge hilo pamoja na kiongozi wake mkuu Vital Innocent watakapodhibitiwa. Katika taarifa, polisi wa Kenya ambayo inaongoza ujumbe huo wa Haiti imetoa wito wa Innocent kukoma kufanya ukatili dhidi ya raia wa Haiti wasiokuwa na hatia. Polisi hiyo imesema kuwa ujumbe huo wa mataifa nchini Haiti utatuma onyo kali kwa viongozi wakuu wa magenge kusitisha vitendo vya uhalifu pamoja na ubakaji, utekaji nyara pamoja na mauaji. Innocent amewekewa vikwazo na Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huku Marekani ikitoa zawadi ya dola milioni 2 kwa habari ambazo zitapelekea kukamatwa kwake. Amefunguliwa mashtaka nchini Marekani kwa utekaji nyara na kutumia silaha na wamisionari 16 wa Kikristo mnamo mwaka wa 2021 na kuuawa kwa misionari Feril Makini na kutekwa nyara kwa mumewe mwaka wa 2022. Kule Korea Kaskazini tunaambiwa nchi hiyo imedai vijana takribani milioni 1.4 wamejiunga na jeshi. Shirika la habari la serikali nchini Korea Kaskazini limesema leo hii kuwa takribani vijana milioni 1.4 wakiwemo wanafunzi pamoja na viongozi wa makundi ya vijana wamejiunga ama kurejea jeshini wiki hii. Shirika hilo limeripoti kuwa vijana hao wamejitolea kupigana katika kile ambacho wanakiita ni vita vitakatifu vya kumwangamiza adui pamoja na silaha za mapinduzi. Madai ya Korea Kaskazini ya kuwa vijana zaidi ya milioni 1 ambao wamejiandikisha katika jeshi la wananchi la Korea ndani ya siku mbili yanakuja wakati ambapo mvutano unaongezeka kati ya rasi ya Korea. Mwaka jana vyombo vya habari vya nchi hiyo vilitoa madai kama hayo ya wananchi wake kujitolea kujiunga na jeshi ili kupambana na Marekani. Hapo siku ya jana Korea Kaskazini ililipua sehemu ya barabara pamoja na reli ambazo zinaunganisha Korea hizo mbili katika upande wake wa mpaka na kulazimu jeshi la Korea Kusini kufyatua risasi za kutoa onyo. Wakati hayo akiwa yanaendelea kule Korea Kaskazini, nchini Ukraini tunaambiwa wakazi wa mji wa Kupiansk wameagizwa kuhama katika eneo hilo. Mamlaka nchini Ukraini imeamuru kuhamishwa kwa watu katika mji mmoja mkuu na maeneo mengine matatu kaskazini mashariki mwa Kharkiv, ambapo siku jana vikosi vya Urusi vilisonga karibu na maeneo hayo. Agizo hilo ambalo linahusisha eneo la Kupiansk lenye vituo vingi vya reli kando na mto Oskil pamoja na mji wa Bovara ulioko katika eneo la kusini karibu na mji wa Izium. Akizungumza kupitia televisheni ya taifa, gavana katika eneo la Kharkiv amesema agizo hilo la kuhamishwa watu ni la lazima. Kiongozi huyo ameongeza kuwa changamoto kubwa zaidi iko katika eneo la Paspane ambapo hawawezi tena kuhakikisha kurejeshwa kwa umeme pamoja na huduma za maji kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara.